Fundisha hivi kanisa fulani, nikamwambia shie tukiongea na Mungu tunaongea na Mungu kwa njia ya maombi, lakini Mungu akituongelesha yeye anatuongelesha kwa njia ya neno. Amen. Kwa hiyo ukiona neno la Mungu linakuwa karibu yako, ujue ile ni alama kubwa ya kuonesha kama Mungu mzima anaongea nao. Leo ningelisi kwamba tuandae hizi maverse tutasoma. Ningelitamani kwamba tusome tatu ama mbili inatosha. Tutasoma shairi yetu ya msingi ni Luka sura yake ya 19 na mstari wake wa ngapi? Wa 10, na tunasoma kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 5. Tuheshimu maneno ya Mungu, tusimame.
Yes. Luka 19 kistari cha 10. Wa watu alikuja kutafuta na kuokoa yule aliyepotea. Amena.
Yona sura yake ya kwanza mstari wa 5. Hakuna mwenye amepata kitabu cha Yona
Yona sura yake ya kwanza kistari chake cha ngapi?
5.
Kinasema hivi: nao baharia waliogopa, wakalia kila mtu kwa Mungu wake, wakatupa baharini vyombo vilivyokuwa katika merikebu ipate kuwa nyepesi kwao. Lakini Yona alikuwa ameshuka mbavuni mwa merikebu akalala, na alikuwa na usingizi. Amena.
Salimia watu wawili leo siku ya pili, waambie ujisikie huru. Wale wasionifahamia, jina yangu Albert Byenda, natokea Bukavu, niko mtumishi wa Mungu na nimekuja hapa Kisangani kufanya tu kazi ya Mungu. Amen. Thème yetu tuko nayo hii semaine yote inasema avec Jésus c'est la récupération. Pamoja na Yesu unaweza komboa tena ama unaweza pata tena kila kilichopotea. Hii semaine inahusu watu wenye wamevunjika mioyo. Hii posho inahusu watu ambao wamepoteza vitu vya maana. Hii posho inahusu watu ambao wana haja ya kupata vitu vya maana. Unajua, unaweza kuwa hapa uko informe mais hauko concerne, na ni maneno mawili yanapishana. Uliza kwanza, uko concerne wala uko informe? Ile kabisa, kuwa makini pale. Unaweza kuwa informe kama tuko hapa na mkutano, mais mkutano haikuconcerne, si ni vile? Lakini pia unaweza kuwa informe na uko concerne, yaani unajua na unahusika. Sasa sikutakie kwamba ujue kama tuko hapa, lakini kuwa yetu hapa ikuhusu. Chukua hii kitu. Wana wa manabii, Biblia inasema walikuwa informe kama Eliya atanyakuliwa, na walimwambia Elisha, je, unajua kama leo bwana wako Eliya atanyakuliwa? Balijua, lakini kunyakuliwa ya Eliya haiwahusu. Mwenye nahusu ni Elisha. Ndio maana Elisha yeye alifuatana na Eliya, wao wakajua na wakabakia. Sikutakia ujue na ubakie, lakini ujue na ufuatilie neno mpaka mwisho, maana ukiifuatilia hapo unapata kitu ya kusaidia. Na jana tulikuwa tumeanza kitu cha kwanza tu kuonesha Leo kama uko naandika andika suku nasema avec Jonas c'est la perte, mais avec Jésus c'est la récupération. Pamoja na Yona ni kupoteza, lakini pamoja na Yesu ni kukomboa. Hapa unipe masikio, nataka niongee vizuri. Mungu anisaidie gisi niko nasikia hii somo ndio vile na wewe uisikie, sababu kuna gisi naweza sikia neno na waka ndani ya roho yangu, lakini mwenye niko nailetea yeye angali na kibaridi na inakuwa shida na uzito. Kutembea na Yona ni kupoteza, lakini kutembea na Yesu ni kupata. Hapa nakuletea habari za mtu aitwaye Yona kwa Biblia. Jonas alikuwa nani? Jonas alikuwa prophet mu periode fulani. Alikuwa nabii mdogo, lakini wakati yake ilifika ya kutabiri na haikuonesha kama iko mdogo. Na hapa nilianza elewa kitu, kama hakuna mtu wa valeur, metanje na kwa na valeur. Kila mtu hapa ni wa maana, meko wakati yake. Au yanielewa? Oh, hawanionake kama wa maana. Uko wa maana, me wakati ile haiko yako ya kuonesha kama wewe ni wa maana. Yona alikuwa nabii mdogo, lakini anasikilika juu ni wakati yake ya kusikilika. Hakuna mtu mwaiko wa maana, lakini wakati ndio ya maana. Unajua tukiikala kunyumba shie wote busiku sabe napataka valer juu bushingisha ya buya. Bushingishi kikuya vitanda vinapata valer. Lakini tukilamuka tutavibakia hapo. Kikoropo inapata valer, kikoropo mnaitafuta mnyumba juu mtorshone. Ikienea tuzer alimeti utaiuliza watoto, na kama haiko inatomboka inapata valer juu wakati wa alimeti inaenea. Kenzer soko inapata valer juu wakati wake inaenea. 18 tunaingia mnyumba na mapo nazo zinakumbukiwa, zinatoka nje, zinapata valer. Kwenye po inakumbukiwa kifuria wewe. Ambia voisin po wanaikumbuka kisha wewe. Ni probleme ya wakati. Bwana tusaidie. Ndio maana wakati ikifika inafika. Kesho niko na tema ya mzuri sana hapa. Kwa nasikia kesho mkutano itapanda. Tena tunapanda kila siku. Tutamalize mkutano na watu hawaenee hapa. Ikitukwaza tunaingia nje. Kaa tuenee tunakuwa ni vyetu. Donc problème ni wakati ya kuijua. Na Yona alikuwa nabii mdogo, me wakati inafika anajulikana. Na wakati ikifika inafika. Wakati ikifika inafika. Problème, chukua imani. Jonas Mungu anamtokea kama prophet. Mungu anaambia Yona, kuna mji fulani unaitwa Ninawi. Mabaya ya Ninawi imenifikia, dhambi zake zimeninukia. Sasa ninataka niazibu ile mji. Hapa nakuweka angali. Ndio mimi nataka fanya dièse autorisé. Parce que dièse iko autorisé mu muziki. Ndio. Autorisé sana. Bapiga vyombo banako na mama note na fa dièse. Mungu anasema mabaya ya Ninawi imeninukia na hapa nataka uo. Nataka nikwambie hivi. Siku yote ukiona mtu wa Mungu anafanya mabaya, hauna droit ya kumjije. Mungu akisikia mabaya inanuka anauwaka. Kama kuko serviteur mwanafaa mabaya na ngai anaishi, manake Mungu angali na mpango naye. Hautajitia kukwazika kufasi ya Mungu. Mungu mbele ya muite alikuonaka wewe.
Ya Mungu. Mungu akikwazika na uwaka. Mungu akikwazika na uwaka. Akasema nitaua. Na hapa niko nasema mabaya yako yakimlukia Mungu, Mungu anaachilia hasira yake. Uko nafanya mabaya leo, Mungu ayainuka. Lakini mabaya yakizidi, Mungu wa rehema, rehema zinakuwaka na mwisho. Na siku Mungu atasimama sasa akupige, utashangaa. Sababu unafanya mabaya sana na hauna reserve. Nisikie. Banaambia Yona, utaenda Ninawi. Yona anasema naenda. Ungeniona Yona sema na prepare voyage, unamuuliza uko naenda wapi? Atakwambia mimi naenda Ninawi. Na anashuka kupo na gode ya bien preparation ya mzuri inaonesha anaenda Ninawi. Kumbe haende Ninawi, lakini anaenda Tarsisi. Na vile ndio tuko na watu wengi, preparation yako iko inaonesha unaenda mbingu. Namna unavyohubiri inaonesha unaenda mbingu. Namna unavyoimba inaonesha unaenda mbingu. Namna unavyoomba inaonesha unaenda mbingu. Lakini wengi hawaende mbingu, bali wanaenda zimuni. Sikutakie uwe kanisani na ufanane mwenda mbingu japo hauende mbingu. Tuliona tachange mission. Sana bila kupo. Anasikia baada ya Ninawi hapa na ya Tarsisi. Chukua hii kitu. Anaangalia mabaya ya Tarsisi. Anaona boga yatapata Tarsisi. Anaona vita, sio anaona nini ya kumtisha. Akasikia kuogopa, akachange mission, akaenda Ninawi. Akaenda Tarsisi. Anaona mabaya Ninawi boga, anasema mimi na change mission. Watu wenye wanakomante Biblia wanasema hivi: Ninawi balifanya zambi opweke bakaanza fikia niveau ya kutokusikia sauti ya Mungu. Pengine wanaandika mabroshiri me haiko biblique, banakomante wanasema Ninawi balifika mudimension ya kuanza fanya ukikuya mahubiri, ukileta injili, banakukamata ngozi yako wanaitosha kumwili, wanaipanika mwekalo yao, wanakuua, unabakia maiti. Siku mwingine unakia sema, oh, niko mjumbe Mungu ananituma, anambia kwanza ona beza tuliua ule tuliua ule, na wote sema una retire message. Na wakaacha njia ya Mungu. Commentaire nasema kama wakaanza abudu samaki kuliko Mungu, na wakaona samaki ni kitu kizuri sana. Sasa na Mungu alikuwa anasema utukufu yangu siwezi ichangia na kitu kingine, na hii ikafanya hasira ya Mungu iwake sana. Sasa sikia, Jonas anaona ile boga ya Ninawi, anaogopa, anaitika kwenda Tarsisi. Oh, Tarsisi hana ako mission. Omwe tena arudie kunyumba, unaenda sasa Tarsisi kufanya nini? Oro Tarsisi haona objectif. Na Yesu sasa alikuya akakorije yerere ya Jonas. Akaonesha kama Yesu iko plus que Jonas. Yesu na anataka enda Goligota, anaona machungu ya Goligota, anaona lurdele ya Goligota, anaona boga na vitisho ya Goligota, lakini yeye hadevie mission sawa Jonas. Anasema ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, hata kama iko ndio vile mimi nataka, na inipitie. Tumekudevie sawa Jonas? Hapana. Na imenionyesha kama Yesu haiko nabii, lakini Yesu ni zaidi ya manabii wote, sababu kwenye manabii walishindwa, njoo kwa Yesu yeye aliweza. Ningekuwa Kinshasa watu wangelishangilia. Bwana tusaidie. Jonas anajua anakwepa mission. Kumbe mudomene ya revelation. Merci Saint-Esprit. Mudomene ya revelation, Jonas akwepe mission, mais Mungu ndio anaoccasionne. Ndio maana niliambia watu, shetani Shetani atafanyaka ni faux calcul. Mais calcul zote za Mungu atafanya ni vrai calcul. Shetani anafanya calcul moya, anatoa la Yesu anampeleka juu ya mnara. Sasa mfikisha kule anamwambia jitupe. Atatuma malaika bakuye bakukamate. Shetani anafanya faux calcul. Kama alikuwa na besoin ya kuona Yesu anajitupa chini, mbona walikuwa naye kule chini? Anampandisha yulu ndio anamwambia ajitupe. Ona kumpandisha hakukuwa anataka kujitupa, amemvre calcul, alikuwa anatabiri kichwa cha Yohane kemulikata haiko ndio vraie tête de l'église. Hekalu na kichwa chake ndio hiki sasa. Yesu ndio anakuwa kichwa ya kanisa. Nyie mlikuwa mna habari. Faux calcul. Anakamata calcul nyingine, anakamata kichwa cha Samsoni, anatosha hapo nywele yote, kujua kama hapa Samsoni nguvu zake zinaisha, hapa Samsoni hatatumika tena. Akumi anafanya faux calcul. Kuresire Samsoni haiko kukata nywele, mimi kukata kichwa. Ukikata nywele unaacha kichwa, zingine zitaota kesho, na anafanya vita ya ajabu. Lakini kama kichwa ulikikata hapa napotea. Niko nasikia nitabiria mtu mmoja, pesa, masomo, fiancé, wana wale wote ni nywele, wanaweza katika maisha yako kama ungali na Yesu ambaye ni kichwa ya uzima, wengine watatokea, wengine wataota na utawaishi wazi. Rusha amena tatu. Ajabu. Haleluya. Shetani anajua Jonas anafanya faux calcul. Kumbe Mungu anataka ikuwe vrai calcul pourvu que atupiwe mai meza sasa tena mtapika Ninawi. Vyote vyenye atasema Ninawi yote tabia mimi tumalisha nzaomba samaki, watasema huyu ni nabii wa kweli, juu anatoka kwa Mungu. Anatoka kwa Mungu wetu, hakuna wa kumpinga. Ina maana Mungu hawamfungie njia. Mkimtaka mjia ya samaki atawatokea mule na atawarekipere tu. Ndio maana Mungu mtu asikwambie oh, hakuna kabila iyokokaka. Oh, mushi akokaka, mushi anakokaka. Akikutana na Yesu mushi Mungu anamshitua anampatia wokovu. Yesu akikutana na Murega anamregeza anampa wokovu. Akikutana na Mongo anamtosha mabongo yote anampa wokovu. Akikutana na raia mtombokea anamtombokea, anaacha makelele na anampatia wokovu. Kwa sababu Yesu ni yote ndani ya yote na juu ya yote. Yesu anaokoa. Inakuwa voyage yenye anakimbia mission, kumbe anakimbie Mungu. Anapanda bato ya Tarshishi. Fuata hiki kitu vizuri. Hapa mbato ya Tarshishi, mimi nawaza kila mtu alikuwa anaongea. Na voyage kila mtu anataka chakula, kila mtu. Basi liko wanaongea mbato. Unaenda kufanya nini Tarshishi? Mwana anasema mimi naenda kufanya commerce. Mwingine anasema no, mimi naenda kwa mariage. Mwingine anasema sote mimi naenda kwa masomo. Jonas iko anajiuliza, mimi niko humo mesiwe. Mimi naenda fanya. Usikie. Aidha uyue nini unaenda fanya na unakazana na voyage. Uliza vile kwanza. Fanya nini kuzimu? Unapenda vitu ya dunia juu uende kuzimu. Kuzimu kuko kazi gani? Sio tunapenda na mbinguni juu mbingu tutaabudu, mbingu tutasifu, mbingu tutakuwa na tuko na kazi. Yeye inatung'oa mbinguni. Kila nini kwenda kwa jehanamu na hauna kazi inakubeba jehanamu. Unakazana, unapenda kwenda jehanamu na hauna kazi inakubeba jehanamu. DJ. Bwana Yesu asifiwe. Jonas iko mbato na hana vya vinamubeba. Watu wanaendelea, kila mtu anaongea. Jonas kwa jiuliza mimi nafanya nini? Baada ya saa chache bahari ikaanza tosha nguvu. Mfage na kuya upepo na kuya makali. Mungu alitaka fundisha Jonas kama hakuna kunaweza nikimbilie. Na niko na mapolisi partout.
Na lake inaweza kupatrouiller na kupata. Acha niambie mtu, zambi yote uko nafanya, hauko specialist. Mungu akipenda kukufanyisha stop mu in minutes utaisha. Tena unaisha mbaya. Na niliambia mtu mmoja, usipende ambiance, ambiance inatembea na ambulance. Ukipenda ambiance sana, kesho ambulance itakubeba uko na madekilo, unakufana sida ya bure juu ulipenda ambiance, kumbe ambulance ndio uko naita kwa maisha yako. Zoruba inaanza patrouiller Jonas. Watu wanaanza na meli inakosa position. Pourquoi meli haiko stable? Hawajue kumbe kuko shida katikati yao. Ukivoyager na Jonas uko na problem. Kuko marafiki Jonas, tokea siku ulijuana naye mpaka sasa maisha yako imeharibika. Tokea siku ulioambatana nao mkarafikiana mpaka sasa hakuna kyako kinachoendelea. Niko na kutangazia hii semaine ni semaine ya récupération. Kila kenye kimepotea lazima kinarudia. Pakaona vague na kuya ya grave. Kapiteni anasema mimi na maîtriser lac. Mais leo siyaonaka vya hivi. Ni fuyo gani? Watu wanaanza sikia boga. Watu wanaanza tapika. Kila mtu anaanza ita Mungu wake. Unajua shida inakuwaka chorus ya mzuri, kila mtu anaitikia mu refrain ya Mungu. Yesu, Yesu ndio refrain. Tremblement kipita tu hapo. Si wale kama na refrain moja. Yesu, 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 Yesu. Na sasa mimi naona ile, mimi nakumbuka ni unabii. Maandiko yenyewe yamesema kila goti lazima ikunjwe na kila ulimi ikiri. Na mlozi na mchawi na mwizi, wakati wa shida wote wanasemaka Yesu. Na wanakiri. Shida inapatikana, shida inapatikana. Wanaanza lizana, tufanye nini? Tufanye nini? Mtu mmoja anasema niko na wazo. Anaambia idea yako ni gani? Anasema idea yangu, tukamate mizigo yetu tuko nayo, tuitupe mulaki kusudi bateau ikuwe léger, buzito yake isitupeleke kukufa bure. Nisikie. Watu wakasema bonne idée ya bien. Hapa tunaanza tupa hivi vyote. Wanaanza fika kubitu, swate banakutana mizigo yako na njo unatoka langula vitu. Banakwambia mama, hivi vitu tunatupa. Nasema baba, ile njo alfa. Banakwambia we tukufe juu ya mikeke. Hatuko pale. Banakamata mikeke banatupa. Banafika kubaloa mama, naambia baba, zile ni za deni ya finka, nilitoa la franga ya mkopo, si ailipa. Atakwambia mama, hatutakufa juu ya vitu sama nguo. Banatola manguo banatupa. Nisikie, wanaanza tupa kwa sababu wanajua tukitupa bateau inapumzika, tutafika kwa amani. Wakasababu kitu kimoja, kama haiko kutupa vitu njo kupona vague, lakini kupona vague ni kutupa Jonas. Kutupa vitu haita kuponesha. Bakasababu wa kutupa haiko vitu, lakini ifale watupe njo Jonas, baache vitu. Acha nikwambie, uko na tabia moya yenye inaweza tuma unapoteza vya maana. Utapoteza marafiki bure, utapoteza kazi bure, utapoteza vitu bure, ijapokuwa ile tabia njo upoteze, ubakiane vile vitu. Juu ya ukahaba utapoteza mafua ya maana. Juu ya pombe utapoteza connaissance za maana. Ewe upoteze pombe ubakiane vitu, paske vitu ni vya maana. Ambia voisin usinifukuze, fukuza Jonas nibakiane. Jonas anaweza kuwa tabia ya mubaya, pale unikatale njoo ile mubaya, na wako na yako mubaya, katala njoo mubaya yangu, Komala mutamutenga juu ataanguka kesho, lakini tufanye $1 $1, tunampa dote, tunatenga zambi, tunabakia na mtu hata anguka tena, tunabakia naye juu tunatenga zambi. Zambi tunabakia na watu. Haleluya! Mtu mmoja akaniambia, Albert, utaoa siku gani? Si utaanguka? Nikamwambia nikianguka na furahi, siuangushe maanguko mio nisimamishe, nipe dote nioe, Albert abakie wima. Probleme haiko vitu, me probleme ni Jonas. Kanisa bure. Kwa mtu mmoja shanje makanisa, iko na do ya kuhama makanisa, iko na kipawa. Unazania ngali naingilia mfasi mbona auingilia tena pale sasa niliacha selpa zamani. Nini yasema iko na muiwai sana nikana msepake. Sepake ni sepake kila mtu anapenda nijelekone. Natoka mnena mreve reve reve nao kila mtu anapenda hii maisha ya mwingine. Natoka nena mzambe. Nzambe nao iko sasa wakia. Juu mzambe nao ni waiwai. Wanapenda mafransa mingi na hawakusomaka. Natoka probleme haiko makanisa, uko na Jonas moe. Siku utamtosha utabakia stop. Utabakia stop. Kuna kuwaka peshe Jonas. Zambi Jonas inakuwa ile peshe, kama ungaliki naye utakuwa unapoteza vitu vya maana. Unakufa kubuya haina mosukari. Zambi haina maana, iko na kupotezesha vitu vya maana. Shetani anakuonesha tu kama kuingia machafuko ya 10 minutes ni ya maana. 10 minutes na tumo unapoteza samani. Uko natupa vitu mumai bure, tupa zambi ubakiane vitu. Banamaliza tupa vitu, banaanza lia, banaanza lia, banaanza lia, mwisho wanaona vake inaendelea. Banaambiana sasa, tulifanya kazi gani? Tulifanya kazi bure. Hapa tuanze tafuta kura, tujue ni nini akiendeki. Anaangukia ni Jonas. Jonas iko fasi moya, analala. Sikia, mwenye natuma watu wanataka kufa, yeye anatulia. Zambi itakuua, yeye iko pose maisha yako. Ukiangalia bien, kitu kitakuua ndio kinatulia. Wewe ndio unataabika, wewe ndio unapotea, wewe ndio unakufa, haya iko kimya. Bakaona kumi Jonase ndio mwenye anatutaabisha. Leo haiko siku za kufanya kura kama watu wa baba kale. Lakatala ni Jonase kwa maisha yako. Kila kingine kukataza lazima kukitupa. Bakabana Jonas, bakambia Jonas, kumbi wewe unatuma tunapoteza. Tuna regrete jwani tulitembea na wewe. Tungelitembea sie peke kama hatupotezi. Avec Jonas c'est la perte. Ukitembea na zambi utapoteza bure. Uko marafiki Jonas, ukiwa nao unapoteza vitu bure. Uko maisha Jonas, ukiambatana na ile maisha utapoteza vitu bure. Shetani akitaka kukubana mzuri anakuachanishana na wakusaidia. Kama shetani amezoea kupiga, anapaswa kutosha karibu na kanisa. Tuwezi kupigia kanisa na kutosha kama kanisa. Unakuwa Mkristo wa kuingia limoya tu dimanche. Unaanza ingia limoya kwa mwezi. Anajua nikishamweka unampiga pia. Mkisoma kitabu habari za Dina, Dina hakubakwa wakati alikuwa hemani. Maandiko yanasema alipotoka nje ya hema ndipo alibakwa. Shetani akitaka kuua na kutosha kwa mkorani. Nini sijisikie tena? Unajiuliza unajisikiaje? Kumbe shetani anataka kuua, anakutia hamu Jonas. Unaanza kuwa unaingia kanisa wakati unataka. Na pale ndio kunaingia udhaifu ya ajabu.
Madesheni aonekane tena. Wenzako basheni wanabakia wanaenda, ushazeeka. Ni shetani ulikuwa atakuwa bure. Shetani, nisikie. Shetani asikupatiake bidii uzani uko specialist. Shetani akikupatia bidii ya kuvuta sigareti, maana anakuwekea mafafa ya kutoboka kesho. Akikupatia bidii ya kuiba, maana anakuwekea prison kesho. Akikupatia bidii ya kufanya usharati, anakureservele sida kesho. Hakuna kishetani afanya kia mzuri kenye aweke kibaya. Lakini Mungu akikupa kipawa anakuwekea uzima wa milele. Akikupa wokovu anakuwekea uzima wa milele. Munikamate mnitupe. Alitaka fundisha hivi. Mkiniogopea, mkinisikia huruma, mtakufa. Lakini mfunge roho, munitupe. Usisikie huruma. Acha nikwambie, kuachana na Jonas sio ya kusikia huruma. Oh, nikiacha kufanya hivi ndavala tena naye. Kwa hiyo kama nilibadilisha, ngoja nipa mafuta. Hivi ungali na huruma utakufa. Kuachana na Jonas ni decision. Kama ni mafuta utapakala ya mawesa na Yesu ni Bwana. Kama ni kukosa manguo utavala milele na Yesu ni Bwana. Lakini Jonas lazima kuachana na. Anaanza sikia huruma, mama wanaanza shi, unataka kupa mwenzenu, anambia mama tunamwacha basi. Sawa, namrudisha. Vake anaendelea. Anasema tunataka basi dawa ni moja. Munitupe. Sikia, mimi napenda hiki. Hakusema Mungu ajitupe. Ilisema nyinyi wenyewe munitupe. Ni kusema kama unangoya dhambi yako ndio jitoshe mwewe, haitatoka. Yuko mtu anasema Mungu niachanishe na mshahara, haitatoka. Wewe ndio utwale utupe. Tukamata engagement, twale decision wewe peke. Usingoe peshe twale decision ayo inafurahi kisha pata nyumba ya location. Unaikala muwe na furahi. Wewe ndio siku utachukia ile maisha, utaitupa. Na nasikia niambie mtu mmoja, Mungu mnatosha ile makila kusema shetani ndio aliniangusha. Shetani kutunda za bustani ya Edeni, lakini hakumchumiayo. Alipandisha Yesu kumnara mea kumsukuma, akamwambia wewe peke ujitupe. To anaweza kufikisha kupombe hata kuchia kukinywa. Anamwambia wewe peke twalae. Anaweza kufikisha kwa mwanaume hata kuvula manguo. Anamwambia wewe peke jivule. Ndio maana usimsingizie shetani. Dawa ni moya, utwale decision. Unasema this is not my life. Nakatala hii maisha, nakatala hii maisha. Tena naikatala sasa. Unapiga pena vizuri na unalala kwa mahoteli usiku. Kamata maamuzi, ghasia, decision ya kujiachanisha na Jonas. Jonas akamwambia nyie peke munitupe. Kuacha dhambi ni kufanya decision ya wewe peke. Twala maamuzi ya wewe peke. Utaiacha. Bwana tuonee huruma. Na sasa niko nafundisha dhambi, mimi naambiaga mtu, ukitaka uache dhambi bien, angalia ubaya yayo. Hata haiyakufikia, meweka unajua itafikaka. Donc kama ni pombe, uangalie tu ubaya ya pombe na kwaka nini. Hata ya kufikia mako iko mjini. Kama ni mkahaba, uangalie mimi nafanyaka siku ndabaniwa. Jina yangu inaweza enda Reputation yangu inaweza enda Mimi naweza kuwa To hata viafika, meanza viona sasa vile vimefika. Utakamata decision ya kutupa Jonas. Sema okay. Mujie. Tena sana rudia vaki. Inaendelea. Unajua kwa mtu meko nadhania kupona laana ni kuchanger quartier. Ase huko aviendeke naenda Mangobo. Probleme yako kuhama, probleme tupa kenye kina kutesa. Utachange kanisa bure, utachange masomo bure. Huku kuko baiwai, haiko baiwai, kekiko muwenjo kiiwai.
Kikwazo vraiment utoke. Akamwambia mama, mara mnaitika, sema mara tunaitika. Akamwambia sasa moja, mbili. Wakati wanatupa Yona mumai, samaki inatokea. Ambia voisin, nausée ya poisson itatabiri kuinuliwa yako. Parce que Biblia inasema samaki ikamtapika. Or mtu atapikake na hana maana samaki ilisikia nausée kasema pone achilie huyu mtu. Nataka nikwambie walozi wachawi waliomeza baraka zako, hii semeni wasikie nausée mpaka wataachilia mtoto wako kwa jina la Yesu. Wataachilia ndoa yako kwa jina la Yesu. Wataachilia diplome yako kwa jina la Yesu. Wapate nausée. Nausée ya samaki. Haleluya. Sikia hii kitu. Sikia hii kitu. Naona hii semeni kuna mtu atafunguliwa hapa. Ina itabiri kama nabii wa Mungu, nasikia kuna mtu atasaidiwa. Umefungwa siku za kutosha, mapepo yamekuonea siku za kutosha. Haiko wakati ya kubakia mtumbu ya samaki, lakini wakati wa kutoka. Wapenda wasipopenda, hii turu noze na matwala kwa jina la Yesu Kristo wanaachilia maisha yao. Wakati Yona anatupwa, nipe dakika nimalizie. Wakati Yona anatupwa, wakasikia kimya inaingia, na ile imetuonesha assurance ya kwa Mungu. Hakuna effort unaweza fanya mu Yesu kisha kimya isiingie. Dawa ya kwanza tunapata mu Yesu ni kimya na motema. Kimya na motema. Hauna kazi ya ajabu, umekimya na motema. Kuko watu wiko wanajiuliza unanenepaka na nini? Kumbe kimya. Kimya na motema. Ile ni baraka ya kwanza Yesu anatupatiaka. Munisaidie kupatia Yesu makofi. Munisaidie kushangilia Yesu. Munisaidie.
Yesu, gloire à Jésus.
Munisaidie kushangilia Yesu.
Poussez des cris de joie. Alléluia.
Amen. Baraka ya kwanza Yesu anatupatia wokovu ni kimya na motema. Kimya. Kimya kabisa. Bakristo wanakuwa na réponse jinayo tout va bien. Ato lilala njala wanaona machafu inasutama, inaikala bien. Sikia hii maneno, sikia hii maneno. Kuko watoto huku nje muvile, mbele bakule banabaimbia, banabaita majina zo Tonto Obama, Trump wetu, Joseph Kabila, kula baba. Na anasema Kula baba, wanamwimbia yaya yaya. Kula anakatala. Me batoto yako wanakula chakula parke. Bingali kumoto washasemba toka kwetu. Kama kado. Make banakula chakula kwa ufahamu, banakula viko wanapigana, banakula habashibe me. Angalia confusion kama barabara, batoto yako viko na santé ya bien sana. Sababu kimya na motema inakuwaka, kimya na motema. Merci Saint-Esprit. Kuko watu benye bakilamuka banafurahi tu, wanakumbuka mafranga biko na kumakopeki. Biko wanacheka tu, wanakumbuka mataksi zao ziko zinafaa Transville. Mimi na watu nachekaka hatuna kitu mkote, me Yesu iko rohoni na anafanya tufurahi. Furaha yetu haiko tu tuko na madiplome. Peut-être na wewe hauna kwa masomo, mimi na wewe tuko sawa. Na tuko na kimya juu Yesu yuko kwa maisha yetu. Yesu ni yote ndani ya yote na juu ya yote. O Yesu. Kimya na motema. Kimya na molimo. Kimya na motema. Kimya na motema. Niko nakuombea Mungu akupe kimya na motema. Ni kimya tu na motema. Ah, Yesu, sikia.
Wametutega vibaya, kumbe kimya ya Mungu inafanya vitu vikuwe bien. Kuko mtu mwanakia kulizwa lilamuka, ndio na yeye usiku alikumiga. Sema ilituma na lamuka, kimya ya Yesu. Ona, kuko sasa unakuwa unatembea, unakuwa unasema mimi nafanya fopa, kumbe ilikuwa ni mulonge, kimya na motema, unairuka hapo. Wala sanya ni fopa, kumbe walikutega vitu vibaya. Sababu kimya ya Yesu iko kwa maisha yako, unaishi kimya. Kuna mtu hapa ni yatima, hana baba na hana mama, lakini kisha anavalaka, watu wanashangala. Kimya na motema, sababu Yesu ni baba yako, Yesu ni mzazi mwema. Yesu anakusomesha na kukulisha na kuvika na kufanyia yote. Yesu. Piga miguu yako chini, piga miguu chini hivi. Piga mikono, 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 mikono. Simama, simama, simama. Katika jina
Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya. Kimya kuingia kenye wakaingiziwamo kikaitwa regret. Regret ya nini? Tulipoteza vitu juu ya vitu haina maana. Unajua tuko nakwambia leo ingia mu Yesu hautaki. Na siku utaingia utaregrete wakati ulipitia manganda. Utaregrete wakati ulipitia mapombe haina maana. Uko nasema uko krana, uko kutana, uko nanuka mikoyo. Njuli lala mpombe unajikologa unanuka wali, mchele. Na unasema uko kuta. Uko kuta ya wapi? Bebiko ku Yesu ndio biko kuta. Juu Yesu ndio maître de temps et des circonstances. Siku utaokoka utaregrete. Uko mtu hapa ni bwana mzuri, mimi kupiga piga bibi yake kila siku. Bibi yake ashakuwa na matore na kwa saka gari kama kufama transville ya Bumba. Juu ya nini ushatesa mwanamke na kumuua? Siku utaokoka ndio la regrete bibi yako, kumbe jolie de mama. Ulikuwa unataka muua bure wewe. Wakaregrete, wakaregrete, wakaregrete. Kila mtu akaanza sema, wewe ulipoteza nini? Nasema mie franga zilikuwa mwile valise. Mwingine anasema na mie kulikuwa madokimango ya valet. Jonas alitufanyia. Jonas. Yesu akaona ile kilio. Oh, niko nakwambia avec Jésus c'est là. Angalia sasa mu revelation balibirekipera kae. Balibirekipera kae. Ça c'est très profond. Yesu anasikia kilio kyao. Yesu akatokea Muliki 19:10 akasema nimekuja kutafuta kile kilichopotea. Oro kilichopotea ni nini? Ilikuwa ni mali yao ilipoteaka. Batu wakaomba lake kabénéficier. Or babita lake ni mapoisson. Maana samaki ndio kabénéficier richesse ya watu walipoteza. Yesu akajiuliza, hii samaki itanipatiaka ile richesse yae. Siku moja wakakiambia Petro, ça fait longtemps mulipe impôt. Ambia na Yesu nawe mulipe impôt. Wakakuya kwa Yesu, leta franga ya impôt. Yesu akasema kuko franga na kuanga mulake. Wakati watu walitembea na Yona, balitupa mali yao mulake. Petro, wende kule. Avec Jonas c'est la perte, mais avec Jésus c'est la récupération ya vile wote. Ningelikuwa kisasa watu wangenisaidia sana. Nilitaka nitabirie mtu mmoja, kila twalipoteza mdunia lazima na kirécupérer mu Yesu. Usiogope, usiogope. Mtu mmoja aliniambia, mnaokoka ni wazee mbele mnajizeekesha. Naambia una akili, huku tunajirejenire sasa. Tunapokea jeunesse ya mtu. Kila tulipoteza mdunia kwa Yesu kuko kukirécupérer. Usilie wazazi, usilie marafiki, usilie masomo. Mu Yesu wenye bakusomaka ni majeni. Merci Saint-Esprit. Mu Yesu wenye bakusomaka. Parce que Yesu kuna matematiki watu wameshaelewa. Angalia, anakamata mikate na samaki ilikuwa 5 na 2, 5 plus 2 égale à combien? Njoo mlisomaka. Mais ça anakuwa 5 plus 2 natoka 6000 personnes reste 12 paniers vikapo. Matematiki ya wapi? Iko fasi gani? Ndio maana C'est la récupération. Simama tuombe